Naam, karibu sana katika kipindi chako cha Business Culture. Unaweza ukajiuliza inakuwaje business culture alafu hawa watu wanajifunza kuhusiana na masuala ya afya ya viungo. Kama ilivyo ada ni kwamba kipindi chetu cha Business Culture kinagusa maeneo makubwa manne. Na eneo la kwanza ni eneo la spiritual. Viko vipindi vingi sana ambavyo vimepita vinavyowajenga watu kiroho. Lakini eneo la pili ni financial, ni eneo la masuala ya kifedha. Na eneo la tatu ni physical health, eneo la afya. Lakini eneo la nne ni mindset shift for success, ni namna ya kubadilisha mitazamo jinsi tunavyofikiria kwa ajili ya kupata nini? Maendeleo. Kwa hiyo katika vipindi vya Business Culture utapata faida za vitu vinne vyote. Sio tu biashara, sio tu masuala ya kiimani, sio tu masuala ya kiafya, sio tu masuala ya mawazo. Hapana, utapata vitu vyote. Ikiwa unataka maendeleo, basi inabidi uwe zaidi ya vile ulivyo kikawaida. Na unakuwaje zaidi ya kawaida? Maana yake kuna taarifa inabidi uwe nazo ambazo kikawaida haukuwahi kuwa nazo. Kitendo cha kuwa na hizo taarifa peke yake kinasababisha wewe uweze kupata maendeleo. Ukimwona mtu ana changamoto ya kifedha, ujue kuna taarifa ya kifedha anaikosa. Ukimwona mtu ana changamoto ya kiimani, ujue kuna mahali mtu huyu anakosa taarifa za imani. Ukimwona mtu ana changamoto za afya, ujue kuna mahali anakosa taarifa za afya. Na ukimwona mtu anashindwa kupata maendeleo ya kubadilisha akili yake, ujue kuna mahali anakosa maarifa hayo ya kubadilisha akili. Kwa hiyo kwa kipindi kama hichi tunajengana katika maeneo makubwa yote hayo manne ili tuweze kutoka sehemu moja kwenda sehemu ya pili. Na inawezekana katika kila kiungo hapo nilichokitaja bado kuna namna unasuasua. Unajua wakati unapata hizi details au taarifa mbalimbali kuhusiana na haya maeneo manne tofauti, inakuwa ni sawasawa na samaki anavyovuliwa katika kivulio chake kile. Anavyovuliwa pale, umeona samaki anavyopapatika, anapapatika kutafuta namna ya kutoka, lakini haiwezekani tena kutoka. Sasa hata wewe unapoanza kupata skills mpya na unapoanza kupata knowledge au elimu kuhusiana na eneo fulani ambalo lilikuwa kwako ni geni, lazima utapapatika, lazima utapapatika, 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 lakini utakamata zile skills kadri siku zinavyokwenda, utajikuta zile skills sasa unaanza kuishi nazo kama vile wewe ndiye ambaye umezitengeneza skills hizo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, nikutie moyo na nijitie moyo mwenyewe kuwa skills hizi tutaendelea kuzikamata vizuri na zitaishi katika maisha yetu na kwa hakika zitatupa impact ya maendeleo. Baada ya kusema hayo, nikukaribishe katika kipindi hiki ambacho kinasema Joint Health au afya ya viungo, na mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni Professional International Networker, Business and Wellness Coach. Lakini katika kipindi hiki cha leo nasimama kama wellness coach, na hii ni katika sehemu yangu ambayo nimebobea kidogo, ambayo ni kozi maalum niliyoichukua ya fitness instructor, lakini pia professional sport nutrition, lakini pia ni strength training post-operative client certified by United States Physical au Physiotherapy Trainers. Nimechukua kozi hii maalum kwa ajili ya kusaidia watu wenye changamoto za mifupa, watu wenye changamoto za kupata ajali, lakini pia watu ambao wenye shida ya maungo au viungo. Na ni kozi ambayo nimekuwa certified katika chuo cha Marekani cha movement au chuo cha masuala ya physiotherapy. Kwa hiyo tunapoingia katika kuelezea au kupata ufafanuzi wa changamoto hii, lazima tuwe makini sana, kwa sababu moja kati ya takwimu ambazo zinaonyeshwa sasa hivi duniani na WHO ni takwimu zinazotisha kidogo, na hii ni kutokea 2019 hapo. WHO wanasema hivi: kuna matatizo ya aina mbili ambayo yanawapata watu katika changamoto za mifupa, na tatizo la kwanza ni osteoporosis, alafu tatizo la pili ni arthritis. Sasa haya matatizo mawili kwa pamoja yanaungana, alafu yanatengeneza kitu kinachoitwa osteoarthritis. Kwa hiyo vinachanganyana. Osteoporosis maana yake ni mfupa unapunguza density yake, ni kama vile unaona mfano Unapokamua mua, unaona mua unavyokuwa vile kabla hujaingizwa katika mashine. Mua ukikamuliwa kinachotokea nini? Unapunguza uzito wake ule, unakamuliwa maji yanatoka, mua unakuwa hamna kitu tena, inaweza hata ukapiga kibiriti. Sasa mua ule unavokamuliwa ule ndio mfano sasa unaotokea kabla ya mua hujakamuliwa na kukamuliwa, kinachotokea pale kile ndio sawa sawa na mfano wa osteoporosis. Manake mua ni unaonekana mua, lakini baada ya kukamuliwa si mua tena, ushakuwa dhaifu. Sawa? Na arthritis manake ni nini sasa? Unajua kabla mua kuwekwa pale katika ile mashine, una tabia unaparaswa hivi, unaparwa ile shasha, unatolewa zile nani za juu zile, kama zile uchafu au ile maganda yale magumu inaparaswa kidogo ili uweze kuwa laini. Sasa arthritis maana yake ni sawa na kuparasa sasa katika zile joints, katika yale maungio yako, katika mifupa inavyokutana juu na chini, ile mifupa inavyokutana kuna tendons pale, alafu pia kuna fluid maalum inayokaa pale inaitwa synovial fluid inayosababisha zile joints ziweze kwenda vizuri, lakini pia kuna vipira au plastiki ambavyo ndio hizo tendons pamoja na ligaments ambazo zinasaidia sasa zile parts zikae vizuri. Sasa ile mifupa inapokutana kuna mahali sasa inaanza kugusana, inachubuana. Inapoanza kugusana na kuchubuana, kile kinachotokea pale ndio kinaitwa arthritis. Kwa hiyo ni sawasawa na mua unapoparwa hivi. Kwa hiyo osteoporosis, udhaifu wa mfupa, arthritis mfupa unachunana, inatengeneza vidonda au michubuko. Kwa hiyo haya matatizo yanaonekana tokea mwaka 2019, zaidi ya watu milioni 528 duniani wanaumwa changamoto za osteoarthritis. Na hii ni ongezeko la asilimia 113 kutokea mwaka 1990. Na 73 kati ya asilimia hizo ni watu ambao wana umri zaidi ya miaka au kuanzia miaka 55, na ikiwemo katika 73 hiyo asilimia 60 ni wanawake. Kwa hiyo changamoto ya osteoarthritis kwa asilimia kubwa inawaathiri zaidi wanawake. Tutakuja kuona ni kwa nini. Lakini katika hizo milioni 528, milioni 365 zote zinatokana na matatizo ya magoti. Unaweza kuona namba hapo, magoti. Lakini changamoto zingine pia ni za kiuno au nyonga, na changamoto zingine ni za maungio sasa ya mabega, mikono na sehemu zingine za mikono. Lakini namba moja inayoongoza kwa changamoto za osteoarthritis duniani ni magoti. Unaelewana jamani? Na zaidi ya watu milioni 344 wanaoishi na osteoarthritis duniani wapo katika hali ambayo wanapata maumivu makali na wengine wanapata maumivu ya kawaida. Na hawa wana uwezo wa kupata nafuu kwa kutumia programu zetu maalum za rehabilitation ambazo zinahusisha mazoezi pamoja na virutubisho kumsababisha mtu aweze kupata matibabu. Baada ya kusema hayo, sasa tunakwenda kwenye mada yetu. Ni viashiria vipi vitatu vya dalili ya shida ya viungo na mifupa? Kuna viashiria vitatu, ukianza kuviona hivi ndugu yangu, anza kuwa makini sana, kwa sababu yawezekana tayari ile alama nyekundu imeshaanza ku alert pale. Ya kwanza ni moderate or severe pain on a certain movement or joint part, on joint parts when performing some certain movement. Ni kuanza kuwa na maumivu fulani ya katikati au maumivu yanayoendelea endelea wakati fulani ambapo unafanya aina fulani ya matembezi au aina fulani ya mikunjo. Unashangaa goti ukilikunja hivi kidogo, bega ukilikunja unasikia kama maumivu fulani hivi, afu kanapotea. Baadaye kanakuwa kapo kapo kapo. Watch out. Maumivu hayo yanaendelea kukaa zaidi ya siku 7, zaidi ya siku 14, unaanza kuishi nayo. Maana yake hiyo ni dalili ya kwanza kabisa kwamba hicho kinachoendelea kinaweza kukawa ni changamoto ya viungo au mifupa. Lakini ya pili ni swellings on joint. Mtu kuanza kuwa sasa na hali fulani kama vile swelling hii inaingia katika sehemu kubwa mbili. Kuna swelling kwa maana kwamba mtu katika magoti yake, wengine wanaanza kuhisi kama magoti kama yana kama goti kama linavimba hivi. Anaanza kuhisi goti kama linavimba. Lakini mwingine Anaanza kuhisi kama mguu kama unasinyaa hivi, kama siku zinavyokwenda kama mguu wangu kama unakuwa mdogo, umeelewa? Sijui kuna maumivu anayasikia kama tulivyosema namba 1, ambayo ni makali au ya kawaida, lakini mguu wake kuna hali unaanza kuleta, mara na goti linavimba, mara miguu inajaa kidogo kwenye kisigino, mara mguu unakuwa kama mdogo, kuna vituko vinaanza kutokea. Ukianza kuona dalili hizo zinaanza kutokea kwenye maeneo yako ya joint, watch out, hiyo dalili inaanza kuleta changamoto ya mifupa au joint. Lakini ya tatu ni stiffness and tightness feeling. Ni mtu kuanza kuhisi kama vile misuli inakaza sana, au mtu anahisi kama vile kuna ukakamavu fulani. Mfano, unaweza ukalala ukakamatwa na muscle cramp, washangaa mguu wa nyuma unakamata. Hii inakuwaje? Au unataka kukunja mguu, mguu unakataa. Muscle stiffness hiyo au tightness. Hizo hali zikianza kutokea, au unashangaa mkono unakuwa shingo inagoma kugeuka au mkono unagoma kupanda, kuna vituko vinaanza kutokea vinavyofanana na hivyo. Hivi ni viashiria vya awali kabisa vinavyoonyesha kuwa tayari kuna changamoto ya mifupa au ya viungo inaanza kukutokea. Elewana jamani? Then tunakwenda kipengele B. Je, vitu vitatu kuepuka kujilinda na changamoto za mifupa. Kuna vitu vitatu ukijilinda navyo, ukiviepuka utaweza kujilinda na changamoto za mifupa. Kitu cha kwanza, epuka kuwa na uzito mkubwa. Avoid overweight, obese. Anza kuwa ni mtu unayepima pima kilo zako. Hapa bwana, kina dada wengi panakuwa panawashinda hapa. Unakuta dada wa watu amekula vizuri, tumbo limeshaanza kuwa kubwa, hips imeshaanza kuwa kubwa, anapiga simu anasema nataka kupungua lakini sitaki makalio yangu yapungue. Kwa hiyo yeye anataka apunguze tumbo tu, lakini mafuta ambayo yapo katika eneo lake la hip yasipungue. Kumbe yale mafuta ambayo yapo katika eneo lake la hips ndiyo yanayoenda kuleta madhara makubwa katika nyonga, lakini pia katika maeneo yake ya magoti. Na eneo la tatu ni katika eneo la uti wa mgongo. Ndio maana wanawake wengi ambao wanakuwa na maumbile hivi ya staili hiyo, baadaye wanakuwa ni wana changamoto za mifupa ambazo sio za kawaida. Unaelewana jamani? Kwa hiyo kuzuia kuongezeka kwa uzito. Lakini swala la pili ni swala la pili ambalo linaweza likaepukika sasa ili kujilinda na changamoto hizo ni kuanza kuwa na physical activities. Maana yake avoid laziness. Kuanza kuepuka uvivu uvivu usiokuwa na maana. Haijasemwa kuwa mazoezi kwa siku mtu afanye masaa 5. Hapana, tumeambiwa kwa siku mazoezi tufanye kuanzia dakika 15 zinatosha. Kwa hiyo mtu anatakiwa kuanza kuacha uvivu ili ajitengenezee mazingira mazuri ya kuweza kufanya nini? Dakika hizo za mazoezi, dakika 15. Lakini swala lingine linasema hivi ni avoid unnecessary threatening movement. Kuanza kuacha matembezi au kusogea au kutumia au kupitia vitu fulani ambavyo ni vya hatari alafu havina ulazima. Si unanielewa hapo? Kwa mfano, mtu anaingia chooni pasina kuvaa ndala, au mtu anavaa ndala ambazo anatumia ndala chooni ambazo zimeisha sana. Hizi ni unnecessary movement ambazo unaweza zikakuletea balaa. Unashangaa unaingia chooni, pap, tairi zimekuchukua, pap, nyonga imepiga chini, pap, umepata shida. Umecrack muscles. Umeelewa? Au mtu yupo kwenye gari lakini hataki kuvaa belti. Inaenda linatokea jambo la kutokea katika gari, anapata ajali. Kinachotokea hapo, anaweza akavunja mgongo, akavunja kiuno, changamoto kwa sababu hakufunga mkanda, akatoka katika kioo, au pengine akapoteza maisha. Au mtu yupo katika pikipiki, hataki kuvaa kofia, ikitokea ajali, kichwa kinaenda kinapiga chini, kinapasuka kama ngoma, biashara imefanyaje? Biashara imeisha. Kwa hiyo hizi zote ni threatening movement. Ni movement ambazo ni za hatari hatari ambazo wewe una uwezo wa kuzilinda ili zisije zikatokea, zikitokea zisije kukupa nini? Madhara. Lakini tuna aina mbili za changamoto za mifupa.
ambazo zinagawanyika katika makundi haya. Kuna mapungufu na kuna ajali. Mapungufu ni yapi na ajali ni zipi? Mapungufu, moja kati ya mapungufu ambayo mtu anaweza kuyapata katika mwili wake yakamsababisha akapata changamoto za mifupa, moja kati ya mapungufu hayo ni mapungufu ya vitamin C. Vitamin C ni kiungo mchezaji. Kazi yake kubwa ni kucontrol immune. Immune ndio inayocontrol mpangilio wote wa utendaji kazi wa mwili wa binadamu. Ikiwa binadamu kinga yake ya mwili iko chini, utendaji kazi wake wa mwili wote unakuwa hauko sawa. Yaani immune system, kinga ya mwili ndio kiranja wa viungo vyote vya mwili wa binadamu. Unaelewana? Kwa hiyo mtu akiwa ana deficiency au ana mapungufu ya vitamin C, kunakuwa kuna hatari kubwa sana ya mtu kuwa na changamoto. Kwa hiyo mapungufu hayo. Moja ya pili ni mapungufu ya calcium katika mwili. Mifupa inaanza kupata density ndogo kutokana na mtu kutokula vyakula vyenye calcium kama dagaa, korosho, karanga, maziwa, vitu kama hivyo. Lakini nyingine ni mapungufu ya madini ya chuma katika mwili, iron au ferritin, ambayo hayo sasa yanaweza kutokana na mboga mboga na baadhi ya matunda ambayo yana kiwango kikubwa cha alkaline ambayo inaweza ikasaidia mtu kupata madini hayo, ikiwemo mabeetroot, marozela, zabibu, maepo na matunda kama hayo. Sasa ya pili tunaenda kuiangalia ambayo hii ni ya kutokana na ajali, injury. Kwa hiyo kuna mapungufu na kuna ajali. Si wote wenye changamoto za osteoarthritis wametokana na kupata ajali, hapana. Wengine ni kwa sababu walipitia mapungufu. Mapungufu hayo kwa muda mrefu yanaenda kusababisha changamoto. Mfupa unakuwa dhaifu, mfupa unachubuana na mfupa mwingine. Unaona jamani? Lakini ajali sasa, yawezekana ikawa mtu amepata injury, ajali kama ya gari, pikipiki ama kudondoka. Lakini pia yawezekana amepata muscle and tissue damage, ajali ambayo imeathiri muscles zake za nje, lakini pia ikaathiri tissues, mishipa ya ndani ambayo inashikilia misuli hiyo, damage due to intensive exercise au intense exercise. Mtu kufanya mazoezi pengine makali sana kuliko uwezo wake wa kufanya, inaweza pia ikamsababisha mtu kupata matatizo yanayofanana kama vile ajali. Lakini uzito mkubwa katika mwili, wakati mtu anakuwa na uzito huo na anafanya matembezi, mfano mwanamke au mwanaume amepata kilo zaidi ya 95 na kilo 100 na anatembea, kadri anavyotembea na uzito ule, pressure kubwa inakuwa katika kiuno, sehemu ya chini kuanzia kwenye L5 ni L4 diski pale na ile konyo la chini. Lakini kutoka hapo pia pressure point kubwa inaenda kuathiri nini? Magoti yake, knee joints. Hizi pressure points zinaenda kuathiriwa zaidi na uzito wake mkubwa. Baada ya miaka mitatu minne, yale magoti tayari yameshaanza kupata nini? Michubuko, kwa sababu mifupa inaanza sasa kukaribiana, kugusana, inaanza kutengeneza arthritis condition. Kwa hiyo anaanza kupata uzito. Lakini uzito mkubwa katika mwili unadhoofisha mifupa, kwa sababu mifupa inaweza kubeba kilo 65, mtu ana kilo 100, maana yake kuna kilo 35 zina zimezidi. Mifupa inakuwa dhaifu, haiwezi. Sasa na wewe uchukue mti wenye uwezo wa kubeba kilo 5 afu uweke kilo 20, nini kitatokea? Mti utakwanyuka. Sawa? Kwa hiyo inawezekana mtu akajikuta amepata changamoto kama za ajali wakati amesababishwa na ajali ya mwili wake wenyewe kuwa mzito. Mwili wenyewe unaweza ukamsababishia mtu ajali. Elewa sijui? Ambayo hii sasa ni internal accident au internal accidental condition. Mtu kapata ajali ya ndani ya mwili wake kwa sababu tu mafuta yamekuwa mengi. Kwa hiyo hizi ni changamoto za aina kubwa mbili ambapo inaweza ikasababishwa za mifupa zikasababishwa na mapungufu ama zikasababishwa na ajali. Kwa hiyo tukisema ajali, usichukulie katika upande tu kwamba ajali ni ajali ya kugongwa au kupata impact ya nje, pia inawezekana ajali ya ndani. Na ndio maana sasa hivi kuna changamoto kubwa sana ya vijana wengi wanapata ACL injury, lakini pia wanapata nini? Meniscus injury. Wanapata athari ya mshipa ambao unashikilia mguu wa juu na mguu wa chini, lakini pia wanapata athari ya kibao ambacho kinagawanyisha goti la juu na goti la chini. Hapa katikati kuna kibao kinaitwa meniscus, ambacho kibao hiki ndicho kinasababisha movement ziweze kuwa vizuri, smooth movement. Unaelewa? Kama mtu amepitia kwenye status zangu ataona nimeonyesha vitu fulani pale. Kwa hiyo hii Inaweza ikasababisha mtu akapata changamoto zinazofanana na namna hiyo. Na vijana wengi wanapata hizi changamoto za magoti wanaocheza mipira. Nimeona numbers kubwa sana za vijana wengi Kariakoo hapa, Zanzibar na maeneo mengine. Vijana wengi sana wanacheza mpira katika viwanja hivi wana matatizo ya magoti, na wala sio professionals, ni watu tu wanacheza mpira kwa ajili ya mapenzi tu, lakini kutokana na michezo wanayocheza watu wanaingiziana miguu sana, wanakamiana, mwisho wa siku wanavunjana miguu. Lakini mwisho wa siku mwingine anafanya intense activities za mazoezi kama vile kina Cristiano na wengine na kina Lionel Messi, anataka na yeye kuperform kama kina Mbappe, lakini kumbe hajui Mbappe ana makocha wa aina nne. Ana kocha wa kwanza wa physical, ana kocha wa pili wa nutrition, ana kocha wa tatu wa performance, ana kocha wa nne wa tactical. Hawa makocha wanne wote kazi yao ni kumtrain Mbappe aweze kuwa na performance mzuri. Kwa hiyo density ya training anayopewa au ujazo wa zoezi anayopewa unaendana na makocha hawa wanne wote waliokuwa nao. Wewe na mimi mwenzangu tunayecheza mchangani, tuna kocha gani zaidi ya ndondo? Mwisho wa siku ndipo mtu anapata injury za magoti. Unajiuliza, imekuwaje anafanya mazoezi anapata injury na hajawekewa mguu au hajachezewa rafu? Ni kwa sababu unafanya mazoezi alafu huna utaalamu na unachokifanya na huna ushauri wa kitaalamu unaopitia kwa mtaalamu. Ambapo mtaalamu mwenyewe ni nani hapo? Mimi nakusikiliza sasa hapo. Kwa hiyo unaweza kuona hizo changamoto kama hizo zinaweza zikatokea. Kipengele D sasa. Nini kifanyike ili kujilinda na changamoto za mifupa na magoti? Lazima tukae chini alafu tujue. Tumeshajua the law of cause and effect, tumeshajua sababu ni nini na tumeshajua nini tunachoweza kukifanya. Cause and effect, matokeo tumeyaona. Sasa tunaangalia nini tunachoweza kwa nini kukifanya. Kabla sijaenda katika solution hii ya mwisho, na kuna sehemu nataka nikupitishe kidogo, inasema hivi: with aging population and increase in rates of obesity and injury, the prevalence of osteoarthritis is expected to continue to increase globally. Kutokana na watu kuongezeka katika umri, lakini pia ongezeko la watu wanaoongezeka uzito katika miili yao, na kutokana na ajali zinazoendelea kutokea, tatizo la watu kuwa na shida ya osteoarthritis au osteoarthritis is expected to continue to increase globally. Tatizo hili litaendelea kuongezeka duniani kwa kasi sana. Unaelewana? Kwa hiyo changamoto hii bwana ya mifupa na joints itaendelea kuongezeka as long as watu hawataweka umakini wa kupunguza uzito, watu hawatakuwa makini na jinsi wanavyozeeka, na watu kama hawatakuwa makini na kujikinga na kujilinda na ajali. Kwa hiyo tukitoka hapo sasa tunakwenda katika sehemu ya mwisho. Kwa ushajua kwamba umri, ajali na uzito, hawa ndio vidudu mtu wana uwezo wa kusababisha mtu kuwa na changamoto za joint kwa haraka sana. Umri, yawezekana una miaka 20 tu, lakini mpaka unafika miaka 30 kwa sababu haukujali afya yako ya viungo kwa kufanya mazoezi mepesi ya kusaidia viungo vyako vikae sawa, kwa kupata virutubisho, una uwezo wa kutoka miaka 25 kwenda 30 na ukawa mbovu wa magoti. Kwa sababu gani? Kadri umri unavyokwenda, mahitaji ya mwili wako yanaongezeka. Kwa hivyo inahitaji mwili wako upate ziada kutoka nje. Katika mwili wa binadamu kuna essentials amino acids ambazo hizi zenyewe kazi yake zinatokana sana na protein. Kazi yake ndio kusababisha acceleration ya vitu vyote vinavyotokea katika mwili wako. Sawa? Vitamin C inatengenezwa, vitamin D inatengenezwa, vitamin E inatengenezwa, vitamin K inatengenezwa na vitu vingine. Sasa essential acids au amino ziko 11 ambazo hizi ni essential amino acids, lakini zinazofanya kazi kubwa tatu katika misuli ni tatu ambazo hizi kitaalamu tunaziita BCAA, branched chain amino acid, na hizi ni isoleucine, leucine pamoja na valine. Sawa. Sasa hizi BCAA, branched chain amino acid, kazi yake kubwa ni kusaidia afya ya mifupa pamoja na joints. Unaona jamani eh? Kwa hiyo hizi ndio mafuta au ndio nishati inayosababisha jointi zako ziweze kula, na mostly zinatokana na nini? Na protein. Kwa hiyo ukikosa BCAA, branched chain amino, una asilimia kubwa sana ya mwili wako kuweza kupata changamoto ya mifupa pamoja na changamoto ya joints. Na ndio maana hata BCAA ikiwa chini mtu anakauka, anakonda, haongezeki mwili. Kwa mfano, moja kati ya supplement ambayo ni very important kwa mtu anayefanya mazoezi ambayo ni regular activities au ni mazoezi ambayo ni intense, kwa mtu wa mipira, mtu wa gym, mtu wa kuogelea, mtu wa cycling, mtu wa swimming na mtu wa kawaida tu anayefanya running nyepesi, anatakiwa atumie supplement inaitwa BCAA, branched chain amino acid, ambayo mara nyingi ziko natural na ziko artificial. Artificial sasa ni chemical compounds zinazotokana na masalia ya creatine ambapo ni execution ya protein. Unaelewana? Mwisho wa siku anapata hizi supplement inachukua inakuwa 5 grams, anaweka katika maji, anakunywa, zinakuwa flavored. Inaweza ikawa na ladha ya chungwa, ladha ya papai, ikawa na ladha ya watermelon, inategemea. Lakini ni lazima mtu atumie essential amino acid, lakini hasa BCAA, branched chain amino. Kwa hiyo mtu akifanya mazoezi ya intense kama hayo ya mipira ya uwanjani na asipopata BCAA, kuna asilimia kubwa sana ndani ya muda mfupi baadaye atajikuta amekata ACL, amepasua meniscus, amepasua PCL na anaanza kupata changamoto zingine za ligaments. Unaelewa? Hizi ni professionalism ambazo mtu lazima ajue basics. Sio tu unatoka nyumbani kwako unaingia barabarani unaanza kukamua. Unapasua kongoro, unapasua ball joint, shughuli yako imeisha. Unatoka tu huko na uzito wako wa kilo 100 unataka kuingia mchangani ukimbie. Unatoka tu huko na uzito wako wa kilo 130 unataka kufanya mazoezi, mwisho wa siku yapata machangamoto. Watu wengi wanafanya marathons, watu wengi wanafanya aerobic classes, watu wengi wanafanya weightlifting, wana changamoto za viungo na mifupa. Kwa nini? Kwa sababu hawajapata proper consultation kwa wellness consultant coach ambao ni taaluma yao ya strength training kwa ajili ya kujilinda na changamoto za nini? Za mifupa. Tunaelewana? Kwa hiyo tukienda sasa katika nini kifanyike? Namba moja ni exercise and healthy eating. Kuwa na mazoezi kulingana na mwili wako pamoja na ulaji wako kiafya. Namba mbili, proper fitness and wellness consultation, kupata ushauri wa kitaalamu kabla ya kuanza mazoezi. Namba tatu ni healthy weight, kuwa na uzito salama. Namba nne, supplement with the proper meal balanced and activities, kuwa na mlo sasa ambao umepangiliwa vizuri, lakini pia una ratiba mzuri za kimazoezi. Lakini namba tano ni the scope of the problem. Kwanza kuwa sasa na tathmini ya kuangalia kwa maisha haya ninavyoishi nayo, umri, uzito, sawa, pamoja na ajali. Hivi vitu vinaweza vikaniletea changamoto gani? Umri wangu ukoje? Je, niliwahi kupata ajali? Je, uzito wangu? Hii ni scope. Wewe mwenyewe kuanza kuweka tathmini tu kwamba inakuwaje kwaje, unajiangalia. Lakini swala la saba, hii inaitwa nini? Integrated care for older people. Ni kuanza kuwa na uangalizi mkubwa sana kwa watu ambao wanakuwa katika umri, kwa sababu kadri unavyokuwa changamoto za mifupa zinazidi kuwa kwa kasi zaidi, kwa sababu mwili unapunguza mahitaji yake na yanahitajika mahitaji mengi ya nje kuingia kuliko kawaida. Lakini nyingine ya saba ni surgery and joint replacement if needed. Mtu kufanyiwa operation maalumu au kufanyiwa replacement katika joints zake endapo itahitajika. Kuna muda mtu amepata ajali, amepasua pengine ACL, amepasua pengine meniscus, amepasua pengine hip joint, inabidi afanyiwe operation, awekewe kifaa bandia ili maisha yafanyeje, yaweze kuendelea. Kwa hiyo hizo ni vitu ambavyo havina uwezo wa kukwepeka endapo vitahitajika kufanya nini, kufanyika. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, kipindi chetu cha leo kilikuwa ni joint health, afya ya viungo and bones na mifupa, na tumejifunza, tumeona mambo yanayoweza kutokea na tumeona shirika la dunia linatuasa kitu gani. Nikukumbushe tu pale ambapo unataka kuboresha afya yako, kumbuka mifupa ndiyo nguzo ya kwanza ya kuitwa binadamu. Binadamu ni nyama zilizosimamishwa na mifupa. Anaringa anavyoringa, anajidai anavyojidai, lakini binadamu ni nyama tu zilizosimamishwa na mifupa. Mifupa ndiyo structure ya binadamu, yani ndiyo msingi wa binadamu. Kwa hiyo utakuja kuona hata kama huna changamoto za mifupa, ni muhimu sana kuanza kupata supplementation za mifupa. Na supplement hizi tunazipata katika kampuni ya Bright Future BF Suma, ziko za aina nne tofauti.
Kuna ya kwanza tunaita Zamincol ambayo ndani inakuwa na zinc, magnesium na calcium, lakini pia ina BCAA, inayo branched chain. Ukienda kufuatilia katika lile kopo utaiona. Lakini ya pili tunaita Gluzone Joint, ambayo hii ni supplement ambayo kwa ujumla wake ina virutubisho ambavyo vinasaidia kuboresha kuongeza ute, yani synovial fluid, kwa sababu ndani yake ina glucosamine sulfate. Lakini ya tatu ni supplement inaitwa Anthroxtra. Anthroxtra imetoholewa kidogo kutoka kwenye Gluzone Joint, isipokuwa yenyewe imeongezwa supplement ambayo inasaidia kupunguza maumivu, lakini pia inasaidia degeneration ya bone, inasaidia mfupa uweze kujitengenezea uwezo wake. Lakini kuna supplement iliyotoka sasa hivi ambayo hii ni ya kisasa zaidi, inayosaidia watu ambao wanataka kufanya movement za kimazoezi, lakini hata wale ambao hawataki kutumia vidonge vingi kwa wakati mmoja. Mtu hataki kubeba Zamincol, hataki kubeba Anthroxtra, hataki kubeba Gluzone, anatumia hii ambayo inaitwa Gluzone Joint Pro au Gluzone Joint Plus supplement, ambayo hii kazi yake sasa ni kusaidia mtu kupata vitu vyote vile vinne. Anapata zinc, anapata magnesium, anapata calcium na anapata glucosamine sulfate katika kidonge kimoja tu. Kwa hiyo haina haja ya kunywa vidonge vingi, unapata kidonge chako kimoja kujilinda na changamoto zisije zikakutokea katika wakati unaokuja. Kwa hiyo tutakuja kuona kwamba ni muhimu sana, lakini bila kusahau ndugu yangu, machungwa, maepo, zabibu, juisi ya beetroots zinatakiwa zinyweke sana. Kwa nini? Kwa sababu hapo ndio tunapopata natural vitamin C ambayo inaenda kutusaidia kuboresha afya zetu za misuli pamoja na mifupa. Kumbuka mwili wako una vyakula vya aina mbili. Mwili wako una vyakula vinavyoingia katika terms za carbohydrates pamoja na protein na fats, lakini mwili wako pia una vyakula vinavyoingia katika terms za nini? Micronutrients, ambazo hizo ni vitamins and mineral. Kwa hiyo chakula vya aina mbili, vitamins and mineral ni vyakula vya misuli na mifupa na kinga, lakini protein, fats na carbohydrate ni vyakula vya mwili wako vya kawaida vinavyosababisha mwili wako uweze kuwa na nishati. Tunaelewana? Kwa hiyo mwili una vyakula vya aina mbili, una vyakula vya aina hii na vyakula vya aina hii. Kuna vitamini na madini, kuna protini, calcium, kuna protini, fats pamoja na nini? Na carbohydrate na wanga. Kwa hiyo usisahau kubalance misosi yako ili upate vyakula vya aina zote ambao mwili wako unahitaji. Ikiwa joints hazitapata ziada ya vitamin and mineral, kinachotokea zinanyonya ile ile synovial fluid ambayo ipo katika joints zako, inatumika kama nishati katika hizo mifupa. Tunaelewana hapo? Mtu anapataje mapungufu ya synovial fluid wakati haijachotwa pale ikawekwa nje? Si haijachobolewa ikatolewa. Sasa kwa nini joints zinakosa synovial fluid? Zinalia ka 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 ka. Na ili ya ka ka manake synovial fluid haipo. Kinachoweza kutokea pale, huyo mtu anapata deficiency ya nini? Glucosamine sulfate, anaanza kupata arthritis condition. Michubuko inaanza, michubuko, mwisho wa siku goti linauma, goti linauma, tayari ngoma inaenda kuwa kubwa. Kwa hiyo mwili ukikosa mahitaji ya nje yanayohitajika ya ziada, mwili una tabia ya kunyonya vilivyopo ndani kutumika kama nishati. Kwa hiyo kama magoti yako hayapati ziada ya glucosamine sulfate supplement kutoka pengine katika hii kampuni yetu ya Bright Future BF Suma ambazo zinafanya zaidi vizuri sokoni, kinachotokea ni nini sasa? Mwili wako unaanza kujitafuna wenyewe. Synovial fluid inatumika na misuli yako ile ile inaliwa. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuwa na deficiency. Kwa hiyo deficiency maana yake ni kwamba kimetumika na hakijaongezwa. Unaelewana? Kwa hiyo huna changamoto yoyote ya joints, huna changamoto yoyote ya mifupa. Anza kutumia supplement za mifupa mapema, kwa sababu kadiri umri wako unavyokuwa, kadiri uzito wako unavyobadilika badilika, na kadiri kupata kwa ajali kutakapoweza kutokea, una uwezo wa kupata changamoto ya mifupa bila shida kabisa. Lakini takwimu zinaonyesha katika research, watu ambao wanatumia supplementations na kufanya regular exercise, hata wanapopata ajali wanarecover haraka sana kuliko mtu ambaye hatumii. Unaelewana? Kwa hiyo ni muhimu tu wewe kuanza kujali afya yako. Na kipindi cha leo kilikuwa ni Joint Health, na mbele yako ni Mbaraka Mbwambo, ni professional wellness coach, lakini pia ni POC, Post Operative Client Strength Training Coach, mwalimu wa mazoezi anayesaidia watu kuboresha afya zao na kujilinda na changamoto mbalimbali. Baada ya kusema hayo, nikushukuru sana, na recorded ya kipindi hiki kwa ajili ya reference unaweza kuipata katika YouTube channel pale, nitaiposti very soon.
Na vipindi vingine usiache kuvitazama. Baada ya hapo nitakuwa na dakika kadhaa za maswali. Ikiwa una swali basi karibu sana niweze kukusaidia.